Na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya mjumbe wa kamati ya mashindano ya Young Africans Alex Ngai. Tuko naye hapa. Hakika hawa ndio wametengeneza ile ramani ambayo sasa hivi wana Yanga wanapita kifua mbele baada ya miaka 4 kuteseka. Huu ni miaka yao ya kula bata. Sasa leo tayari wameshaingia fainali kwenda kucheza na matajiri wa Chamanzi kutoka Mikati, Azam FC. Lakini atazungumziaje kuhusiana na dabi? Lakini ligi ndio imeanza, manake tukiona ngao tafsiri yake tunaenda kwenye mashindano ya ligi kuu. Kiongozi, tuko vizuri?
Mambo vipi?
Salama kwema?
Fresh kabisa.
Hongereni bwana.
Alhamdulillah.
Kazi kubwa sana.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tueleze namna ambavyo ugumu ulikuwa kwenye kuipata timu nzuri kama hii ya ushindani, timu ya kuwapa raha wana Yanga. Naona kila mwaka maboresho yanaongezeka na mpaka hii leo tunazungumza mpo kwenye fainali ya ngao ya jamii.
Kiuhalisia timu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mchezo umemalizika salama. Haikuwa mechi rahisi kwa sababu hii ni dabi. Unaona, hii ni dabi na ukizingatia msimu uliopita Simba tumewafunga mechi mbili mfululizo za ligi. Kwa hiyo walikuwa wanafanya maboresho kwenye timu yao, wamefanya maboresho vizuri. Kiukweli, kiuhalisia kwenye timu mtu mmoja mmoja na wachezaji wazuri sana. Simba niwapongeze kwenye hilo. Wameonyesha upinzani mkubwa na kiukweli kabisa hatukuweza kuwajua muda mrefu kwa sababu timu yao wameibadilisha. Na bahati mbaya sana kwenye mechi za pre-season hatukuweza kuwaona. Tofauti na sisi ambao tulikuwa tunacheza tunaonekana kwenye game zote. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu, lakini ndio vile vile Young African, Young African. Tuna kikosi bora kabisa, tuna wachezaji bora wa kiwango cha juu kabisa kwenye ligi yetu ya Tanzania hii. Hii ni top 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 club kwa sasa hivi ndani ya Tanzania.
Mjumbe, tueleze wana Yanga wakati wanakuja uwanjani walikuwa wanaamini timu yao itashinda. Wengine wanasema 8, wengine wanasema 5, lakini mtani ni kama vile kila kija anaota zile 5 zitakuwepo, mwingine anaota kuna 7, kila mmoja tofauti yake. Na wewe ni miongoni mwa watu uliamini kwamba mnaweza kuwafunga bao nyingi leo si?
Nilikuwa najua kabisa tutashinda. Nilikuwa najua kabisa tutashinda na kiuhalisia, kiukweli kabisa kama zingezingatiwa sheria zote za mpira wa miguu Tanzania, basi naamini kabisa tulikuwa sheria za mpira wa miguu duniani, basi naamini kabisa tulikuwa tuna uwezo wa kushinda goli nyingi sana hii mechi. Mechi ilikuwa inaamuliwa kikosi cha nani kwenye kipindi cha kwanza kabisa.
Unaamini refa hajazingatia sheria sehemu gani?
Naam.
Umesema kwamba kama zingezingatiwa sheria zote za kimichezo mlikuwa mnashinda zaidi ya goli nyingi.
Maana mwamuzi alikuwa na makosa mengi ya kibinadamu.
Kiukweli mimi sitaki kuingilia maamuzi ya mwamuzi, lakini kiuhalisia tu kabisa mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Kwa watu wote ambao walikuwepo uwanjani wameona, waliokuwa wanaangalia kwa television wameona. Mimi naamini kabisa kama kungalikuwa na ile haki iliyosimama 100% basi tulikuwa tunashinda kwa magoli mengi kwa siku ya leo.
Sawa, tayari mshaingia hatua ya finali, mmeenda kucheza na Azam ambaye ameshingia kwa kishindo mabao 5. Na kumbukumbu ya kuwafunga kwa mikwaju ya penalti kwenye CRDB Confederation Cup. Tunaenda kuiona finali ya namna gani? Na hii ya leo tayari imeshakwisha.
Itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi ngumu mno kupita maelezo kwa sababu Azam FC ni wazuri, tulicheza nao fainali ya CRDB Federation Cup tukawafunga kwa penalty. Kiukweli kabisa itakuwa mechi ngumu, wamefanya maboresho makubwa, wana wachezaji bora kabisa. Yani nimewafuatilia vizuri, mechi itakuwa ngumu sana Jumapili. Kwa kiukweli kabisa niwaombe tu wapenzi na wanachama klabu ya Yanga wajitokeze kwa wingi Jumapili kuja kuisupport klabu yao. Mimi naamini kabisa tuna uwezo wa kupata matokeo. Tuna uwezo wa kupata matokeo kwa sababu tuna kikosi bora kabisa. Na ukiacha kuwa na kikosi bora kabisa, tuna wachezaji wazuri mno kupita maelezo kwenye ligi yetu sasa hivi. Kwa hiyo sisi, mimi naamini kabisa tutashinda hiyo mechi.
Kwenye kikosi ambacho cha Yanga kimeanza hii leo ni wachezaji wawili tu ambao ni usajili mpya. Unafikiri kuelekea mechi ya Azam kuna haja ya mwalimu kufanya mabadiliko mengi zaidi kwenye mchezo huo?
Sitaki kuingilia masuala ya benchi la ufundi kwa sababu kila mtu ana majukumu yake ya ufanyaji kazi kwenye timu. Mimi ukinipa timu ukiniambia nikakae kwenye benchi, timu itafungwa. Nikimchukua Gamondi nikimwambia akae ofisini kwangu, basi kampuni itafilisika. Kwa hiyo kila mtu ni kwamba afanye kile kitu ambacho kipo kwenye uwezo wake. Lakini ninachoweza kukueleza kabisa, tumefanya maboresho machache sana kwenye kikosi chetu na nadhani unaona kabisa tuna Duke Abuya, tuna Clatous Chama, umeona tuna timu nzuri mno. Yaani ni kitu ambacho kwa sababu mchezo wa mpira unachezwa hadharani, unaonekana kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa kikosi chetu tutapata matokeo mazuri Jumapili, na sisi tutalitetea tena kwa sababu tulipoteza Tanga nadhani dhidi ya Simba kwa penalty, sio?
Kwa hiyo naamini tutarudisha ile kombe. Kila kombe ambalo liko mbele yetu sasa hivi lengo letu ni kulipambania na kuweza kulichukua.
Inshallah.
Tueleze namna ambavyo mnapambana kuhakikisha wanayanga wanapata furaha wanapokushuhudia timu yao. Tunaona usiku kwa mchana mnasafiri, unasafiri na timu, tunamuona president anasafiri na timu, tunamuona makamu, yani vurugu zinakuwa nyingi kuhakikisha kwamba mnapata furaha. Ugumu kiasi gani mnakutana nao sokoni kutaka wachezaji, kwenye viwanja kuhakikisha kwamba klabu na timu inapata matokeo mazuri?
Timu unavyoendelea kuijenga, unakutana na changamoto kubwa. Sisi mpaka kumbakisha Aziz Ki alikuwa jambo dogo. Tulipambana sana, tulipambana sana. Na vile vile kuna watu kwamba walikuwa wanataka kutubomoa, lakini na sisi wenyewe tuliendelea kupambana zaidi kuweza kubakisha kikosi chetu. Kwa hiyo hauwezi kupata jambo rahisi zaidi kwenye timu. Huwezi kupata jambo rahisi kwenye timu, lakini cha msingi tunashukuru wapenzi na wanachama wa klabu yetu kwa kuendelea kuisupport klabu. Ni waombe tuendelee kuisupport kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kusogea popote pale. Sisi tunashukuru wanavyoendelea kutusupport sisi viongozi, na hakuna kingine cha kuahidi zaidi ya sisi kuendelea kufanya kazi, tuendelea kujitoa. Sisi tunaamini kabisa huu ni msimu wetu mwingine tena, tunaenda kufanya jambo kubwa zaidi kwenye ligi kuu na vile vile tunaenda kuweka alama kubwa zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa tafsiri hiyo, nadhani tree table ipo. Mataji matatu yale.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu inshallah.
Inshallah.
Tuombe Mungu inshallah, tuombe Mungu inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Shukrani.
Asante sana.
Tulipambana na Jobe akasepa. Leo hii hakuna mchezaji yani sisi ndani ntiti, nje ntiti. Kilichotokea hapo football imeamua, tumeridhika wana Simba. Tunawapa moyo wachezaji wetu wasife moyo. Dirisha la ligi ndio limefunguliwa upya. Sisi kiroho safi tumeridhika na matokeo. Tunawatia moyo wasichoke, wasiumie, ni mpira na sisi tunasema tunaenda kuianza ligi. Sisi wana Simba tumeridhika na timu yetu.
Yule seka wa alikuwepo leo?
Hey, alikuwapo Mukwala.
Kwenda mkwara.
Wewe ana balaa sana yule Mukwala. Mtu wa maana. Safari hii kaka, kila mtu mtu.
Kila mtu
Kila mtu mtu, sio kila mtu mtu, kila mtu mtu. Sio, umeelewa? Yaani ndani mtiti nje. Sisi tumesajili wachezaji wa sabu, tumesajili wachezaji wa sabu, tumesajili wachezaji wa first 11. Kwa hiyo yoyote anaingia, yani anaingia moto, anatoka moto akotea mbali. Wana Simba tuna cha kuwadai wachezaji wetu. Hatumdai yoyote. Lasiboni zamu yako kuongea.
Bwana, unajua Elisasi kawapa mashabiki wa Simba waamini timu yao ni bora. Yaani nakuibia siri, katika miaka mitano dabi ya hovyo kuchezeshwa na mwamuzi wa hovyo ni dabi ya msimu huu. Yaani mwamuzi bora bodi ya ligi wakae na TFF waseme Ahmed Ally chukua filimbi, try again kakae pembe kibendera, Mangungu kakae kibendera cha upande wa kushoto. Yaani Elisasi kuna matukio ya Simba kameza filimbi, matukio ya Yanga kameza filimbi. Kwangu mimi hakuwa mwamuzi wa mchezo, na sasa inanitia umashaka, huyu ndio mwamuzi ambaye amekaa pre-season, anajiandaa na msimu wa ligi. Hapa hajachoka, akili yake bado iko stable. Yaani mwamuzi ni wa hovyo, mbovu, mbovu mpaka mbovu.
Elisasi siku zote dabi hawezi kuchezesha.
Yaani kuliko achezeshe Elisasi.
Elisasi
Sina taaluma ya ukocha, lakini namzidi kuchezesha dabi ya Kariakoo Elisasi. Yaani amechezesha upumbavu upumbavu. Si Yanga tunaondoka tumeshinda, lakini tunaondoka na hasira ya mwamuzi. Simba wanaondoka wamefungwa, lakini hawaondoki na hasira kwa sababu kayataka Elisasi. Elisasi mwamuzi wa hovyo, wa hovyo, wa hovyo. Tena nikiendelea kumuongelea mtalia, kwa sababu kuna matukio Simba wanatakiwa wapewe hapa.
penalty, ile ni offside.
Yaani matukio yote ambayo unaona sio offside.
Ile ni offside. Ni goli la halali.
Yaani katunyima goli, kawanyima Simba penalty. Kuna faulu ambazo sisi tumekapeta kawanyima Simba faulu. Kuna ambazo sisi tutakuwa tupewe kanyima. Yaani mchezo umemshinda. Mwanzoni dakika 20 za mwanzo nilikuwa najua yuko upande wa Simba. Lakini mechi ilivyozidi kuendelea niliamini kabisa mechi imempalia. Ni mwamuzi ambaye sasa ananitia uwalakini. Sasa hapo ndo amekaa amejiandaa kwa ajili ya ligi. Kama walikuwa wamempangia mechi za ligi kuu inayokuja tarehe 16, aondolewe, apewe hata Ahmed Ally tujue kwamba Simba wamependelewa ushindi, Ahmed Ally ni Simba. Kuliko kuwa na aina ya mwamuzi ambayo tunasema anajua kuchezesha mpira wakati achezeshi mpira. Yaani ameiharibu dabi. Ni dabi ambayo imechezeshwa na mwamuzi wa hovyo kwa miaka mitano ya hovyo.
bora Arajiga yupo, bora kina Arajiga.
Bora Aragija, bora sijui yule mama ambao tunasema ana balance, bora wale hata kina Ansi Mabena, bora kina Kayoka.
Ila sio Elisasi. Ila akina Ramadhani Kayoko mbona anajua kuchezesha kuliko Elisasi.
Ni mwamuzi wa hovyo hovyo hovyo.
Yaani Elisasi hawezi.
La Simoni huyu pale kati pale leo palichafuka sana. Tuliona Debora, Duke Abuya kama wale walikuwa wanakamiana.
Lazima tuwe wazi kweli, Simba imeimarika. Alivyokuwa anacheza Chamalon na Inonga ni mbingu na ardhi anavyocheza saizi Chamalon na ule sijui Chamaro sijui nani anaitwa.
Wamepata partnership nzuri. Leo Mzize at least alikuwa anateseka.
Ndio.
Chamalon na Inonga, Mzize ni kama alikuwa yuko mwenyewe kiwanjani wanamwachia. Kwa hiyo lazima tukubali Simba imeimarika kwenye ulinzi, kwenye kiungo yule Dibra anacheza vizuri tofauti na msimu jana.
Asante, asante. Uko vizuri. Huyu soka analijua.
Kina Mukwala sio kwamba ni masteka wabovu kama kina Jobe, wanajua kabisa kutafuta mipira on target.
Na analijua soka.
Kwa nadhani Simba imeimarika na wametupa surprise, na pengine kwenye dabi inayokuja Simba wanaweza wakatu surprise.
Huyu ni mtani vizuri, analijua soka. Wow, huyu kaongea vizuri.
Lazima tukakae tukajiandae, yani Simba saizi imeimarika.
Kaiona damu changa sasa.
Tukisema haijaimarika tutakuwa ni waongo, ila tumewaonyesha ule ubaya ubwela waliokuwa wanausemea, tumegeuza umekuwa ubaya ubweche, ubaya ubwege, ubaya ubaya undava.
Ameiona damu changa. Ndio. Safi sana. Ubwege. Asante.
Waandishi, waandishi.
Lastiboni, Failasufi huko kashaingia na kusubiri na wewe ushaingia.
Azam wanatia pressure blaza. Nimeangalia saa 10 dhidi ya Coast.
5.
Coast ilikuwa naona kama wabovu. Niliposikia Azam wanaongoza 2, nikasema Coast hawa shughuli yao hakuna. Nimeenda kuwatazama Coast wanavyocheza. Wanacheza vizuri. Azam lazima wote tukiri ni timu bora ambayo inaweza kumfunga Simba, ikamfunga Yanga. Na Yanga tusiende finali kichwa kichwa. Azam wana timu nzuri vibaya mno. Faisal wa msimu jana saizi kaongezewa watu wa maana. Kwa nadhani Yanga tunaenda kwenye mchezo wa finali tukiwa na tahadhari kubwa. Tumewafunga mchezo wa mwisho kule kwenye CRDB Federation. Wana hasira bado vibaya mno. Kwa nadhani tusubiri kuona nini kitatokea Jumapili, lakini Jumapili naiogopa kuliko hata nilivyokuwa naogopa leo. Azam blaza wanatisha. Azam wanatisha. Kwa nadhani tusubiri kuona nini kitatokea.
Ile si goli la refa, ile goli la refa.
Lakini Yanga akiwekewa kombe kiwanjani. Yanga akiwekewa kombe kiwanjani, unajua nini kitatokea? Watafungwa tu kwa penalty, watafungwa sijui kwa nini. Lakini mwisho wa siku naipongeza Simba, naipongeza Yanga, wametupa dabi bora mbele ya mwamuzi wa hovyo.
Hiyo Yanga kama Real Madrid wana kombe pale.
Babu.